Using digital weigh scales with automation of cages, whereby when you place your coffee at the digital weigh scale, you receive an automatic message in your phone that is assists you and assists us in monitoring of our coffee and monitoring of our coffee ratio of cherry to green coffee ratio. That helps us in curbing coffee theft, and also helps the farmer to protect him or her, because most of our farmers are elderly and they use motorcycles to take their coffee to the factories. And sometimes there are some of these motorcycle riders who are not very genuine. And what they do is that they don't take the farmer's coffee, and then they tell them that the cherry crack is not in the office, and so they didn't get a receipt. And for that, we want to eliminate that by introducing the digital weigh scales, and those are already in place. That when you place your coffee, that information is relayed direct to your phone, that you have taken this coffee, we have measured it, these kgs, and your accumulation is this much. And that eliminates theft of coffee and brings transparency and coffee ratio that is preferable, that translates into higher rates to help our farmers.
DSS ilikuja kuwamaliza. Sasa imekuja hiyo delegate system, ati vile mmekaa namna hii, watu 10,000 wanawakilishwa na mtu mmoja. I'm telling you, be aware kwamba commissioner amepitia ile njia Oparanya alikuwa amepita, ameona haitafaulu, amepitia kwa njia nyingine. Na waomba tafadhali, delegate system is dangerous na ni kitu mbaya.
Tumekubaliana na tumekataa. Sisi kama wakulima wa Komothai hatutaki kulipwa na hii malipo ya DSS kwa sababu inadhulumu mkulima wa kawaida. Kwa hivyo tumesema kuanzia leo ile mpango mpya wameanza wa ule mpango mpya wa tukipeleka kahawa yetu kwa factory, ina kilo zile ambao inapimwa ina reflect kwa my phone. Hiyo mpango tunaukaribisha, lakini mwingine wa DSS tumekataa kabisa, tumekataa.
Sisi wakulima wenye tunanunua kahawa, na unajua tu huyu kijana hana shamba na amekuletea kahawa kwa boma, mwache, kwa vile hiyo complaint iko, ndio tuweze kucontrol hii wizi wa kahawa. Na mkiangalia season ndio hii imekuja, na hivyo hivyo tu kwa maneno ya avocado na mandizi. Wacha mkulima auze mimea yake kwa mboma. Hii kununua chakula kwa barabara tuache. Tukipata unanunua ndizi kwa barabara, sisi tutaona ni ya wizi. Si kila mtu ako na mboma, na kama unauza chakula yako, si mwenye kununua haje kwa mboma, ndio tufunguze wizi. Na wengine hata ukiibiwa na uliripoti, utaki kufuatilia kesi kwa vile ni mtoto wa jirani, tutakuja kusaidiaje hawa, because akimalizana na yako si ataenda kwa huyo mwingine. Tusaidiane information na tusiwafiche. Wacha kwanza tuwakamate, tuwajue, kwa vile mahali tunaelekea sasa itakuwa hata saa 1 jioni chakula kama sasa hivi ndizi zimeisha kwa shamba. Kama alikuwa anakula hiyo chakula, ana pesa yake inapatikana kwa ndizi. Sasa si ataanza kuwafuata kwa ajili ya ile pesa iko mfukoni. Sasa tusaidiane. Kama mtoto ako na makosa, tuachilie aende na hiyo njia. Hata kurehabilitate mtu sio mbaya. Si ni vitengo ya serikali imetolewa kumrehabilitate, hakuje kwa ile design nyingine ya kuwa mtu useful kwa community.